Tayari.
Mkumbuke na gari basi alivyoing'arisha gari. Ah, kajitoa kaing'arisha gari.
Tanzania, mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuwapongeza mkurugenzi huyu aliyoleta magari ya Achimwene. Kwa kweli anafanya kazi nzuri kweli kweli, lakini nataka niwaeleze Watanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliposema tulete wawekezaji, wawekezaji wenyewe tunawazungumza ni kama hawa wakina Achimwene na wakina Ntanyinya, hawa wameweza kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi mengi tafadhali. Nakushukuru sana kwa kuweza kunipongeza. Watu wanajiuliza, rais unaletewa hela, kwa nini unapokea? Jamani, nataka niwaeleze, saa nyingine hata mshahara wa rais huwa hautoshi. Kwa hiyo niliona nije hapa kuwapongeza wakurugenzi wa hapa Makongorosi Chunya. Kwa kweli mmewekeza na serikali ya Mama Samia inataka wawekezaji kama nyinyi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, twende tukaienzi sauti ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa na haya, angekuwepo angesemaje? Tumsikie.
Serikali ya Watanzania. Watanzania walikuwa wanakutana wanatangaza jambo la ukabila.
Tunataka watambue kwamba ni muungano ndio uliowaunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Lakini nje ya muungano hakuna Wazanzibari, wala ndani ya muungano hakuna Mtanganyika. Ndani ya muungano kuna wao. Kwa hiyo tuliwaeleza hivi. Tunawashukuru sana wawekezaji hawa wakina Achimwene, wameweza kutengeneza ajira sasa kwa vijana wakina Ntanyinya. Haya yote ni kwa sababu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tuwapige makofi wengi kama Watanzania waweze kutengeneza ajira. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Mrisho Jakaya Kikwete. Bwana Kikwete alikuwa na machache ya kuzungumza. Karibu sana Bwana Kikwete.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wenzangu wa serikali, Achimwene safi, Ntanyinya hoye! Kuna baadhi ya watu hawa kazi kubwa kwelikweli. Kwa hiyo